Naitwa Chono Dalali Shiraji, ni Assistant Manager wa Basic Element. Kwanza kabisa, cha kwanza ni muombe tu Mheshimiwa Naibu Waziri hapa kwamba sisi kama Basic Element, cha kwanza tunatoa unga. Sasa kama ni unga alafu wa mtaro wenyewe ambao unapita pale unapitisha maji machafu, na sisi tuna produce unga ambao unatumika kwa watu. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri sana mtaro kama ule kupitisha maji machafu ndani ya kiwanda ambacho kinatoa unga. Sawa, mi sio mzoefu sana wa kiwanda hiki, ila kwa taarifa za awali ambazo nimezipata tu haraka haraka ni kwamba ule mtaro unapitisha maji machafu, na sina imani sana kama kwamba huo mtaro ni kweli unapita ndani ya kiwanda hichi.
Katika viwanda hivi vya Bidco pamoja na Basic Element. Kuna tatizo hapa la kimazingira, tatizo kubwa kabisa. Kuna mtaro wa maji machafu ambao umezibwa na hawa kiwanda cha Basic Element, na kwa sababu hiyo umesababisha uchafuzi mkubwa sana wa mazingira na mbu wengi sana kuzaliana hapa, na kwa kweli kusababisha adha kubwa sana kwenye viumbe vingine. Hiyo ni kinyume cha sheria ya mazingira, haipaswi kuwa hivyo. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo tunawaelekeza watu wote waliohusika katika kuziba mitaro hii lazima waifungue. Basic Element ambako ndio tupo sasa hivi ndani ya kiwanda chao, tumeshuhudia sehemu ambayo wameziba mtaro ambao ulikuwa unapitisha maji machafu. Kwa hiyo tunawaelekeza waufungue mtaro huo ndani ya siku 7, na sisi tutakuja kukagua. Lakini pamoja na hilo, tunawaelekeza tena Basic Element watatakiwa kulipa fine, lazima walipe fine. Basic Element mtalipa fine ya shilingi milioni 10 kwa kuziba huo mtaro, na huo mtaro lazima ufunguliwe ndani ya siku 7, lakini penalty hii pia lazima ilipwe ndani ya siku 14.
Kana Lamek Martin Meena mstaafu. Tunakaa Mikocheni B upande wa pili wa viwanda. Tunasumbuliwa vibaya sana na moshi huu. Majumbani, kwenye sakafu kama alivyosema mzee pale, huwezi kutembea barefoot kwa sababu kuna moshi umetanda ndani, na kwa hiyo ukikanyaga unabeba majivu ya moshi huu. Maji machafu yale harufu yake inatukera wakazi wa upande huo. Lakini wasiwasi wetu, mimi hasa binafsi, wasiwasi wetu ni kwamba maji yale yanakwenda baharini. Unapoingia baharini kuna viumbe kule watakula maji yale au watatumia kwa maisha yao. Baadaye binadamu tunafuata, tunavua, tunakula, hatujui madhara yake.
Katika ukaguzi wetu wa mazingira wa leo, ili kuona jinsi gani wenzetu hawa wenye viwanda wanatekeleza sheria ya mazingira, tumefika hapa kwenye kiwanda hiki cha chuma cha kutengeneza nondo. Tumeona mambo kadhaa hayaendi vizuri.
Mambo gani?
Mambo ambayo hayaendi vizuri hapa, kwanza kabisa tumeona moshi, na huu moshi umekuwa ukilalamikiwa mara nyingi na wakazi wa eneo hili la Mikocheni kwamba kuna moshi mwingi unatoka kwenye hiki kiwanda. Kutoa moshi mwingi kupita vipimo vinavyokubalika ni kosa. Kwa hiyo hilo halikubaliki. Lakini pia tumeingia kiwandani hapa, tumeona wafanyakazi wetu hapa ambao wanasaidia hiki kiwanda hawafanyi kazi katika mazingira mazuri. Hiki ni kiwanda cha chuma, kinayeyusha chuma. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi, kuna vifaa vingi, kuna vyuma vingi vyenye moto zaidi ambavyo mtu akigusa anaweza kupata madhara. Mfanyakazi akiwa kiwandani hapaswi kupata madhara. Anapaswa kutekeleza na kutengeneza hicho kinachofaa. Lakini tumekuta wafanyakazi wetu hapa hawana vifaa vinavyofaa kwa ajili ya kukinga afya zao. Hilo pia ni kosa. Kwa hiyo tumesema la kwanza kabisa mnapaswa kurekebisha mfumo wa kuchuja hewa, wa kuchuja moshi. Lazima mrekebishe huu mfumo ndani ya miezi 2, tukute mfumo huu sasa Unakidhi viwango vilivyowekwa na serikali. Lakini jingine ni vizuri sana, na hili lifanyike haraka sana, wafanyakazi wote wote waliopo kwenye mitambo lazima wapate vifaa vya kukinga afya zao. Hili ni takwa la kisheria, lazima litekelezwe haraka sana. Kwa hiyo tunasema taarifa hii lazima iwasilishwe haraka sana kuanzia kipindi hiki cha miezi mitatu. Tunategemea taarifa yenu ambayo itaeleza vipimo vyote pamoja na vipimo vya moshi ambao mnazalisha hapa.
Shukrani.
Kwa hiyo pamoja na hayo yote sasa, kwa sababu mmekiuka sheria, tunataka kiwanda hiki kwa kweli mtalipa faini ili iwakumbushe kwamba kufanya hivi sio vizuri. Mtalipa faini ya shilingi milioni 7 na faini hiyo ilipwe ndani ya wiki mbili. Milioni 10, sorry. Mtalipa faini ya shilingi milioni 10 na hii mtalipa ndani ya wiki mbili.
Hili eneo la Mikocheni, kama nilivyotangulia kusema, wananchi wa eneo hili lote wanalalamikia mambo makubwa mawili. Moja ni utiririshaji wa maji taka ambayo hayajatibiwa yakitoka viwandani. Yanatoka kiwandani na kutiririshwa kwenda kwenye mazingira moja kwa moja, na yana harufu mbaya, na kwamba kiumbe chochote kile hakiwezi kusurvive, lakini vile vile maji hayo yanatiririka yanaenda baharini ambako ndio ni chanzo chetu pia cha mboga na mahitaji mengine. Lakini pia kwenye kiwanda hiki kuna huo uchafuzi mkubwa sana wa mazingira ambao unasababishwa na moshi ambao unatoka. Nashukuru kwamba wenye kiwanda wao wenyewe wamekiri kwamba moshi huo wao hawajaweza kuwahi kuweka kile chombo ambacho kitachuja ule moshi ili moshi ule usiende kwenye mazingira. Na kwa sababu kile chombo cha kuchuja hakipo, maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba moshi ule unatoka moja kwa moja kutoka kwenye uyeyushaji wa vyuma unaenda moja kwa moja kwenye mazingira kwa wananchi na kuleta athari kubwa. Na kama mnavyojua, moshi kama huu unaweza ukasababisha saratani, unaweza ukasababisha magonjwa mengine hatari kwa wananchi. Kwa hiyo kama serikali hatuwezi kuruhusu hili lifanyike. Na ndiyo maana tunatoa haya maelekezo kwamba kiwanda hiki lazima wabadilishe huo mfumo wao haraka sana kwa ajili ya kuweka hiyo repair ambayo inatakiwa katika mfumo wao wa utoaji wa moshi, ili iwe moshi ule usiruhusiwe tena kwenda kwenye mazingira kama ambavyo wanavyofanya sasa hivi. Na muda tulioutoa ni huo kama ambavyo mainspekta wameelekeza, na baada ya hapo kama hawataweza kukizi maelekezo hayo, basi tutasimamisha uzalishaji hadi pale wao watakapokuwa wamerekebisha kama ambavyo tumewataka kufanya hivyo. Kwa hiyo watalipa hiyo faini ya shilingi milioni 10 kwa muda mfupi, na vile vile wafanye marekebisho kama walivyoelekezwa ndani ya miezi miwili, wahakikishe kwamba wao wamesharekebisha mfumo wao huu wa utoaji wa moshi katika eneo hili. Otherwise hatutaweza kuvumilia tena uchafuzi mkubwa wa kiasi hicho. Basic Element Industry ambayo yeye amefanya kosa la kuziba mfereji. Hasa alipoziba mfereji anasababisha yale maji taka yale kutokuondoshwa na hivyo kusababisha uchafuzi mkubwa wa maeneo katika viwanda vilivyoko katika maeneo hayo. Naye ambaye amepigwa faini ya shilingi milioni 10 na anatakiwa kufanya marekebisho ndani ya siku 7 ili kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi. Sasa viko viwanda vingine vingi katika hili eneo la Mikocheni. Tunachotaka ni kuhakikisha kabisa kwamba tunakomesha utiririshaji wa maji taka toka kwenye viwanda bila kutibiwa, na tunahakikisha kwamba moshi unaovushwa ambao hauko kwenye level inayotakiwa wahakikishe kwamba unaisha. Na hili Chimgege, swala la moshi hili ni jambo kubwa na wananchi limewasumbua kwa muda mrefu, na wao wenye viwanda wanakiri kwamba hawajaweka kile kifaa. Miezi miwili haiwezi kukubalika, hatuwezi kutoa kibali cha miezi miwili wakaendelea na uchafuzi huo. Kwa hiyo watafanya kazi hii ndani ya mwezi mmoja, siku 30, ili wao wamefanya marekebisho hayo, na otherwise tutachukua hatua zingine, kwa sababu hatuwezi kuruhusu uchafuzi huo mkubwa wa mazingira ambao unaoendelea. Na tutaendelea kufanya operation kwenye viwanda vingine vyote katika maeneo haya ya Mikocheni ili kuhakikisha kwamba wote wanafata sheria na wote wanazingatia sheria zilizowekwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo operation hii haiwezi kuishia katika viwanda hivi viwili. Tutaenda kufanya operation hiyo ili tuhakikishe kwamba maji haya machafu yanayotiririshwa, tulishatoa agizo kwamba viwanda havitakiwi kutiririsha maji machafu, maji ambayo hayajatibiwa kutoka kwenye viwanda. Na wenye viwanda tumewaambia muda mrefu Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua hizi, lakini hatua inayofuata ni kuvifungia viwanda hivyo, kwa sababu sasa itakuwa imefika mwisho wa uvumilivu ambao tumeutoa. Tumewapiga faini, lakini tunaona watu wengine wamepigwa faini, lakini bado wanaendelea kutiririsha maji machafu. Sasa kama tumekupiga faini na bado unaendelea kutiririsha maji machafu, tukifika leo kwenye kiwanda chako ni kukufungia tu, na ndivyo tutakavyofanya. Hata kwenye baadhi ya orodha ya viwanda hapa ambayo navizungukia, vipo tulishavipiga faini miezi iliyopita, lakini bado wanatiririsha maji machafu na bila maelezo yoyote kwa nini wamekaidi agizo hilo la serikali. Tutavifunga viwanda hivyo bila kujali wanazalisha nini, bila kujali wanafanya nini, na bila kujali viwanda hivyo ni vya nani. Tutafunga viwanda hivyo.